Kamoyo kangu kachoyo, ila kwako nimetulia. Nairobi mpaka Bagamoyo, anataka kunichumbia. Sasa nalishwa navishwa naogeshwa, akaka moyo kangu nijipe we, nijipe, mkinipenda sana nijipe we, nijipe, akaka moyo kangu nijipe, nijipatie mama.
Yo, what's up, mambo vipi watu wangu? Bwana, mimi naitwa Martin Teshi na hii hapa ni your number one entertainment chamber in East and Central Africa ise, au sio? Lakini pia leo nataka tufanye interview moja amazing sana, interview moja ya kizazi na mtoto ambaye anatesa sana, yani mtoto mzuri. Hapa namzungumzia sio mwingine ila ni the African pop star Kanadia Katambe, Nadia Mukami, au sio mwanangu? Hii hapa ni Rick Media, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na kutufollow katika Instagram adol tunapatikana kama Rick Media TZ, au sio mwanangu? Kizazi inakuwaje mami? Uko poa?
Niko salama sana.
Ah, unawaka luku safi, hatari.
Asante na asante. Asante. Asante.
Na kama ni noma sana piga kelele. Ukisikia mstari huu, kitu gani kinakujia akilini?
Tesa, leo tunatesa, leo tutese. Yeah.
Nice one. First, let's talk about Tesa. Tesa kiukweli imepata viewers kibao sana kwenye karibieni 500,000 chini ya wiki moja, zile streams, alafu pia kwenye comments na likes zimekuwa kibao sana. What's the story behind the Tesa?
Actually, nyimbo ya Tesa ni nyimbo ambayo it's 1 year old. Niliandika like a year ago. Alafu nilikuwa natafutia wasanii ambao ningependa wawe kwenye kolabo.
Yeah.
So it took time before ni decide nani ambaye ningependa awe kwenye nyimbo. Mtu wa kwanza ambaye automatically nilijua lazima awe ilikuwa ni Fena Gitu. Mwingine alikuwa anapaswa kuwa ni Naiboy, lakini time ambayo tulikuwa tuna record ama tuna record ile nyimbo akaweza kutravel to the United States kufanya show yake. Kwa hivyo ikabidi tumefanya wasanii watatu, mimi, Khaligraph na Fena Gitu, na upendo umekuwa mwingi. Yeah.
Hatari. Ilikuwaje kwanza ukampata Khaligraph Jones ambaye ni msanii ambaye kiukweli sasa hivi amevuma sana. Juzi hapa aliweza kupata award ya Sound City kama msanii bora wa hip hop Africa. Ilikuwaje kuwaje?
I think Khaligraph ni mtu ambaye yupo very open minded. Ni mtu
Sorry.
ambaye yupo very open minded na ana support wasanii chipukizi. We all know that alimsupport sana Masauti time ambaye anatoka. So when he heard the song, of course ilikuwa ni ngoma kali, alijua lazima itakuwa ni ngoma kali. Mimi na Fena ni wasanii ambao tunajituma sana, tunafanya vizuri, kwa hivyo he was really easy to work with na yeah, come through akasupport na project imekuwa kubwa.
Du, hatari sana. Sasa hivi tuko number 1 on trending. How do you feel?
Na feel vizuri because it has taken a lot of work, a lot of strategies kufika hapa ambapo nimefika. Kwa hivyo mimi hata sitaki nijipige kifua, lakini sijai kuwa na collab ambayo imebuma ama collab ambayo haijafanya vizuri because I always take my time. Nyimbo kama Maombi was also like 8 months old. Yani nyimbo zangu Jipe pia ambayo nilimshirikisha Mario ilikuwa na almost 7 months. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye nachukua time, kwa hivyo ndo naona mazao ya uvumilivu na kungoja ndo yanatokea hivi. Yeah.
Ile nyimbo imekugharimu kama pesa ngapi hivi? Yani tangia umeianza mpaka sasa hivi iko kwenye media zote.
Siwezi nikasema kwa sababu hiyo ni in-house, hizo ni mambo yetu, but mimi na timu yangu tuna spend sana kwenye marketing as even opposed to production. Kwa hivyo tuna market sana nyimbo zetu na yeah, Mungu anasaidia. Yeah.
Asante, astari sana isi. Naomba nikuulize swali kuhusu maisha yako. Yaani ulivyoanza muziki hivi umewahi kuteseka labda au ulikuwa tu na watu ambao walikusupport kama familia yako, mlikuwa na mihela? Kwa sababu kiukweli wasanii wanateseka sana, wasanii chipukizi. Kwa hiyo before mtu awe star kama ulivyo wewe anakuwa amepitia sana. Kwa hiyo wewe, what's the story behind you?
Naweza nikasema Haikuwa rahisi, ndio maana nikaandika ngoma ambayo ilinitoa kwenye game inajulikana kama Si Rahisi. Nilikuwa mwanafunzi pia chuo kikuu cha Maseno. Kwa hivyo I was struggling, afu nimetoka kwenye familia ambayo hatujawahi kuwa na msanii, hatujawahi kuwa na mtu ambaye ni maarufu. Kwa hivyo unajua ukiambia wazazi unataka kuingia kwenye mziki, wanafikiria vitu tofauti tofauti, haswa ukiwa msanii wa kike. So it was hard kuwa convince, it was even harder for me because nilikuwa nasoma, sina pesa. So ikabidi nikajifunza, nilikuwa natengeneza visabuni, the detergents. Mamangu ndo alinifunza kutengeneza detergents. Nikakuwa nauza shuleni. Most students wanaweza wakakwambia vile vile nilikuwa nikaingia kwenye radio ya shule. The reason niliingia kwenye campus radio ni kwa sababu nilikuwa natafuta fan base. So nilianza kama radio presenter Maseno kwa radio ambayo inajulikana kama Equity FM. Then I think after 7 months nikatoka, nilikuwa nina wafuasi, nimeanza kuwa kama watu wananijua shule, yani the whole campus. Nikaona ni wakati mzuri ama wakati yani ufaa kuanza mziki, na vile nilianza mziki nilikuwa already nina fan base. So yeah, changamoto zilikuwa za kukosa pesa, kukosa time kwa sababu ya nasoma, nafanya hizi side hustles, naimba for free, but hatimaye ikafanyika. Yeah.
Hatari, hatari aisee. Ni kweli na wewe pia umepitia kama wasanii wengine chipukizi. David Guoro, CEO Helmide Entertainment, ukilisikia jina hilo, kitu gani unaweza kusema kuhusu?
Ni baba yangu wa mziki, yeye ndo alinifunza most of the things ambazo nazijua leo. Alikuwa ni kama mlezi wangu kwenye masuala ya biashara ya mziki. Kwa hivyo daima atakuwa, yani siku zote lazima nimpe shukrani zangu, siku zote lazima nimtaje, siku zote lazima niseme, nimwambie asante, kwa sababu najua pale ambapo ameketi, he's proud of me, kwa sababu ingawaje nilitoka huko na nikakuwa msanii hivi pale ambapo nilipo. He's proud of me, steps ambazo nimetake, na anafaa aone hii sasa ni product yake na inafanya vizuri.
Juzi tulimsikia Diamond Platnumz ameongea kwenye interview fulani akasema kwamba wasanii ni watu ambao ni vigumu sana kudeal nao kwa sababu unamsaidia mtu leo alafu kesho anasahau msaada uliompa, anakudharau na kuanza kukuongea vibaya kwenye media na vitu kama hivyo. Wewe unahisi ni kweli?
Ina depend na wasanii tofauti tofauti. Kimimi hapa, unajua kuna kitu ambacho tunasahau ni kwamba hata ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye familia, a family setup, ukifika miaka fulani, ukifika 18, 19, 20, 21, sasa unaona ni vizuri nijisimamie kama mwanamke ambaye amekamilika, kama mwanaume ambaye amekamilika, nitoke niende nitafute kipato nikiwa kivyangu. So kitu ambacho maybe mtu anaweza akakosea ni kusahau pale ambapo alitoka. So naona si vibaya kutaka kujisimamia, but usiwahi sahau pale ambapo umetoka. Yeah.
Wow. Nice one, nice one. I see huyu hapa ni the African pop star Nadia Katambe, au sio mwanangu? Interview ya kizazi sana I say. Anyway, tangia I mean Nadia uliwahi kuweka katika Coke Studio ambayo yani ni kitu ambacho msanii yeyote akiweza kupata nafasi ya kuweka kwenye Coke Studio, yani anajihisi kama ndo amefika. Lakini wewe ulipata nafasi hiyo kabla, yani katika muda mfupi sana ulivyohit tu, yani wakati kuna wasanii tunajua wamekaa kwa game miaka kadhaa na hawajui kupata nafasi kama hiyo, ilikuwaje?
I think naweza sema ni, yani mimi jinsi ambavyo nilitoka ilikuwa ni Mungu tu. Yani tulikuwa tuna bank kwenye mziki mzuri. Nilikuwa yani sijui hata nakosa words za kuexplain, but naweza sema tu ni watu ambao waliona kazi ambayo Nadia anafanya. Vile vile tulikuwa tuna make sure tuna network sana, me and my former manager David Goro. Kwa hivyo hicho ndio kitu kilikuwa kinatusaidia. So kuna mtu anaona huyu mwanadada ako na njaa sana ya kutoka. So hiyo time nilikuwa nimetoa nyimbo, mimi watu walinijua sana na kuandika nyimbo zangu. So mtu akikaa kwenye boda anafikiria, Nadia Mukami anaweza kuwa the right one kwa hii. So ndo nikapata hiyo nafasi. I was a big break artist, msanii ambaye ni chipukizi kwenye category ya Coke Studio. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ilinifungulia njia nyingi, nikaweza kufanya kazi zingine nyingi na Coca-Cola. Kwa hivyo naweza sema ilikuwa ni the start of something good. Yeah.
Mlikuwa na nani katika kipenge kimoja?
Ilikuwa mimi, Chelsea from Mozambique, vile vile Jux from Tanzania. Yeah.
Kwa kawaida tunaona mtu ambaye umekuwa naye katika Coke Studio ikishaisha watu wengi akawa wanafanya makolabo ya kutoka. Kwa nini nyinyi hamjafanya kitu kama hicho?
I think tu collab huwa tu ni wakati mwafaka, the right time, ikifika mnafanya kazi. Kwa hivyo na feel maybe bado time na vile vile ya muda utafika, kwa sababu they are amazing artists na wasanii ambao ni wakubwa kwenye in Africa. So na vile vile kila msanii ana calendar, year calendar zake, ana strategy zake. Kwa hivyo unaona muda utafika. I'm their biggest fans. Wasanii wanaimba vizuri, wanafanya vizuri kwenye soko la mziki, so najua itafika, time itafika. Yeah.
Tayari sana ise. Umepata endorsements zozote tangia umeanza muziki?
For now sijapata endorsement yoyote ndani ya miaka 3 ambayo nimeingia kwenye industry, but nimeweza kufanya projects ama deals kubwa kubwa ambazo zimenisaidia kununua hivi vitu vyako vidogo vidogo, kigari chako.
Yeah.
So nashukuru Mungu sababu nimeweza kufanya kazi nyingi sana na Coca-Cola, nimefanya kazi na MTV, nimeenda South Africa, nililipwa vizuri sana.
Kweli. Wow. Hey. Tayari.
That was like the biggest amount of money ambayo nishailipwa.
Hatari.
Na yeah, nimefanya tu na bank, nimefanya projects na benki. Yeah, naweza sema ni projects for now, but ile endorsement ati na endorse kampuni bado.
Kiukweli umepiga hatua kubwa sana kwa sababu tukipiga hesabu ya haraka haraka hapa nchini Kenya, tukitaja wasanii, hata tuseme wasanii wa kike au wa kiume, wasanii tuko ujumla. I say wewe, yani mtu hawezi kosa kutaja jina lako yani hapa Kenya, au sio mwanangu?
Asante sana, asante, asante.
Hatari, hatari. Mwaka huu, mwezi wa pili tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu. Kuna posti uliachia pale Instagram, posti ndefu ndefu sana. Alafu ulionekana umekereka sana, umekasirika, sui niwekeje, lakini kiukweli mtu ambaye alisoma ile alihisi kama I say, mtoto wa watu amekasirika sana baada ya tamasha fulani ambalo lili happen. Ilikuwa sui ni jaburia au kitu kama hicho. Ilikuwaje kwamba ilikuwaje?
I think tu ni vile ambavyo matukio tu ya events, unajua uko kwenye sanaa ama kwenye biashara mziki, kwa mwanamziki, let me be specific, utapiga shows nyingi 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 sana, na kuna zile zitakuwa nzuri, kuna zingine zitakuwa mbaya.
Yeah.
So that's how I take it. Ni kama kuna siku ambazo utakuwa na furaha, kuna siku na huzuni, so it's just a bad day at work. So it was just a bad day at work na nilikuwa nimekereka sana, yeah.
Hatari, the African pop star. Sasa tunataka tufanye kitu au kitu za kizazi sana, yani kitu ziki amazing fulani hivi, au sio wanangu? Hatari sana. Eti mama wewe na Arrow Bwoy mliwahi kudate?
Tujai kudate, ilikuwa ni kwa ajili ya promotion ya nyimbo ya Radio Love. Yeah.
Hatari. Willy Paul alikuomba uwe mpenzi wake kweli?
Hata tuongeangi naye, hatuna mazoeano naye. Yeah.
Ikitokea leo wewe ungekuwa muigizaji, alafu Arrow Bwoy na Masauti wote pia ni waigizaji, lakini hapa kuna visinisini fulani hivi vya mapenzi mapenzi, kukisikisi, kubebana hivi, wewe unampea nani hiyo nafasi? Yaani wewe ndio kusema hapo yani.
Ai, jamani, wacha, unajua masikio ya watu wanataka kusikia, tumpe ya robo.
Kwa hiyo ina maana Masauti hajui mapenzi au?
Sijasema hivyo.
Hatari, hatari. Ukimfanyia mpenzi wako ana cheat, yani umefungua mlango hivi alafu unampata yuko juu, yani kitu gani utakifanya?
Naondoka tu, haina haja umuue mtu bure kwa ajili ya hasira. Kwa hivyo ni unatoka uende upoe, usije ukafanya vitu vya upuzi, baadaye unaanza kuregret, umempoteza mpenzi, umepoteza freedom yako.
Hatari.
Kwa hivyo unatoka tu na hasira zako, ende ukalilie marafiki zako. The right thing actually kwa wanawake, usimwonyeshe mwanaume ati kwamba oh, umekasirika sana, amekufanya we toka, respect yourself, toka we jifanye okay. Lakini ukienda kwa marafiki zako, lia lia sana, keep your dignity.
Hatari, hatari. Du, amazing sana jameni. Kitu gani kilikukera sana ulipokuwa msanii upcoming au underground?
Naweza sema kustruggle kupata hela, kustruggle kupata airplay, yeah, but nashukuru Mungu tangu nitoe nyimbo yangu niliingia kwenye management, so ilikuwa ni Ni manager ndo anafanya kazi most of the work.
Nice one.
Yeah.
Kitu gani unatamani mpenzi wako au mtu ambaye anatamani kudate naye siku moja aje kukupea yani kama zawadi? Kitu gani?
Kitu gani natamani? Mi ni mtu napenda kutembea, like I like traveling. So maybe tu ani surprise na my dream destination, iko the Asian countries nakuwa ni nzuri sana.
Hey, nice.
Yeah, maybe yeah, vitu kama hivyo ama sijui like kitu kama hicho.
Nice one. Mwanaume akikuja kukutongoza au kukukatia, kitu gani unaangaliaga kwake?
Jinsi ambavyo anaongea, ni mtu ambaye tunapata instant chemistry ama ni mtu ambaye nenda kwenye date alafu hamna kitu cha kuongelelea. That is my worst habit. So napenda mtu ambaye kwanza we are friends, conversations ina flow, tunaweza tukacheka, nikuwe myself, nisifanye kitu alafu yuko sipendi watu wanafanya hivi.
Wow.
So watu ambao niko myself na naikubali. Yeah, so sipendi mtu ambaye we can't have a conversation, a fluent conversation. Yeah.
Nice one. Kitu gani kinakuboa sana na wasanii wa Kenya? Yani unahisi unakereka, yani mtu akifanya kitu unaboeka tu.
Ah, hamna, wanafanya vizuri.
Nice one.
Wanafanya vizuri, yeah.
Tukio gani liliwahi kutokea katika maisha yako labda mjini au hata kijijini ambalo hutawahi kusahau katika maisha yako?
Nimeshaitumwa na mamangu dukani nikiwa mdogo. Tulikuwa tuna struggle tuseme at some point of life. Mimi si mtu ambaye naweza penda kuita wazazi wangu ati maskini. My parents are not poor. Wanajaribu eti kwa ajili nasikia watu wanihurumie, no. Anyway, so kuna time nilikuwa nimetumwa na mamangu dukani, sijui nilikuwa naenda kununua nini, nikapoteza change. Na mamangu alikuwa very disciplined na pesa. Unajua alikuwa nafikiri maybe nimekula ama sijui nilipigwa na ile sisal. Nilipigwa sana, sitawahi sahau.
Hatari.
Pigwa sana.
Hutawahi kusahau.
Sitawahi sahau.
Hatari sana.
Yeah.
Mama, una nyimbo yako amazing sana hapa, yani unaipenda. Unatakiwa uifanye collaboration na msanii mmoja. Hapa pembeni tuna Modi na Kiba. Wewe unafanya na nani ile collab yako?
Nampa kila mtu verse yake.
Haiwezi, lazima ufanye na mtu mmoja.
Lakini nyimbo ni yangu.
Inabidi ufanye na mmoja, meneja amesema hivyo.
No, nitamwambia meneja ndo tuweze ku reach all audiences, kila mtu anapata verse kwenye
Hatari aisee, atakuwa mjanja sana huyu, hataki kuchukua sai, lakini ni sawa tu, tunasonga mbele. Kizazi sana jameni. Mtu akikublue tick kwenye WhatsApp, huko waga unafilaje yani?
Sipendi blue ticks.
Lakini wewe unapea wengine.
Kama sina story na wewe, kama hatuna story sasa. Unajua kuna ule mtu anaweza ku blue tick ukaelewa.
Yeah, kweli.
Kuna ule mtu ambaye maybe mna mazoeano naye alafu akakupa blue tick. So ina depend pia ni nani. Yeah.
Nice one. Kitu gani upendi kuombaomba? Eti mtu anaomba anaomba tu.
Hela, of course.
Ah, yeah, upendi kuomba pesa.
Pesa. Kuombaombwa, si kuombwa, kuombwaombwa.
Yeah.
Unajua kuna mtu kila wiki na sipendi.
Ah, upendi.
Kwa sababu pesa especially ukiwa kama mtu maarufu, zikienda hazirudi.
Yeah. Hatari.
Hazirudi.
Hatari, hatari. Hivi Kenya ilipata uhuru mwaka gani?
1963.
Ah, noma. President na deputy president wakiondoka hapa nchini, nchi itaachwa katika mikono ya nani?
Wow. President na deputy president wakiondoka.
Wote wameondoka wote pamoja. Nchi inaachwa kwa nani?
Kwenye yule chief justice.
Chief Justice. Hatari. Drop your comments hapo chini tusikie kama ni kweli au sio kweli aisee. Haya, tunasonga mbele. Sasa nataka nikutajie majina ya wasanii. Nikitaja jina la msanii unasema kitu kumuhusu haraka haraka, au sio? Willy Paul.
A lot of international collabos. Yeah.
Harmonize.
Konde Gang.
Fena Gitu.
Phenomenal Woman.
Masauti.
Ana masauti mazuri, yani ana sauti nzuri.
Vanessa Mdee.
Role model.
Hatari, hatari sana. Kuna msanii fulani hapa aisee, tunamwombea Mwenyezi Mungu amsaidie sana afanye vizuri kwa sababu amejaribu kwa miaka kadhaa, anaitwa Madini Classics. Sijui unamjua?
One, actually, funny enough, nampenda sana Madini, Madini sana. Nampenda, yani ana nyimbo ambazo ni kali sana na pia ni mwandishi hatari wa nyimbo. Kwa hivyo siamini kwamba ati hajatoka, naamini kwamba ni wakati.
Yeah.
Kila mtu unaona mtu kama, wacha sitaki nimfananishe na kama utawatch interview sija kufananisha.
Yeah.
Mtu kama Masauti alichukua long time kabla atoke.
Yeah.
Masauti alichukua miaka kama 6, 7 kabla atoke.
Yeah.
Kwa hivyo naamini tu ni time, endelea kupush. Mi naweza fanya naye collab kwa sababu ni msanii mkali, so yeah, namwombea kila laheri na dua pia.
Hatari, hatari bro, hapa lazima unilipe. Anyway, tunasonga mbele. Sasa nataka kwa sababu ya muda tumalizie kwa maswali amazing ya yes no, yani hakuna cha kuelezea wala nini. Yani unasema ndio au la. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Aya, eti ukija hapa leo hujaoga.
No.
Eti una date na mademu wenzako.
No.
Uko na pesa kibao tu yani.
Yes.
Una zaidi ya followers 500,000 kwenye Instagram.
Yes.
Wewe ndo star mkubwa wa kike nchini Kenya.
Yes.
Una date na mzazi Willy M. Tuva.
No.
Hatari. Unaishi bedsitter.
No.
Unaandikia wasanii wakubwa nyimbo.
No.
Aya, na maneno ya Kiswahili nataka unipelekee kwenye Kiingereza na mengine kwenye Kiingereza unipelekee kwenye Kiswahili. Unanielewa sijui? Na maneno fulani hapo ya Kiingereza unipelekee kwenye Kiswahili na mengine kwenye Kiswahili unipelekee kwenye Kiingereza, sawa? Aya, TV,
Televisheni.
dawa ya mende.
Kwa nyumba yako.
Amazing, amazing. CEO,
Mkurugenzi.
dawa ya mbu,
Da, sijui.
rununu,
Simu, mobile phone.
makeup,
Makeup. Makeup.
slippers,
Wow, imenipotea. Sijui imepotea.
continent.
Ai, bara.
Hatari, hatari aise. Amazing mazee, imekuwa interview ya kizazi sana aise. Sasa mimi nataka nimpe the African Pop Star aongee na mashabiki wake, waseme kitu fulani anakitamani au anataka mashabiki wake wafanye kitu gani katika kumfata au katika YouTube na vitu kama hivyo, au sio wanangu? Hatari sana. Kwa hiyo Nadia, mimi naomba uongee na mashabiki wako wa Tanzania, wa Kenya, I mean East Africa yote kwa ujumla, kwa sababu unatizamwa, mimi nakwambia unatizamwa East Africa yote. Mwenyezi Mungu anasaidia sana, au sio? Hebu zungumza nao sasa.
Ningependa kushukuru sana kwa support yenu. Imekuwa support amazing, amazing sana. I'm not here because of my own strength, but ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vile vile pia support yenu ambayo imekuwa ni nzuri nzuri sana. So endeleeni kunifuata na kufuatilia mziki mzuri. Bado nina kazi nyingi ambazo zinakuja tokea. So you can follow me on Instagram at Nadia_Mukami, on Facebook African Popstar Nadia Mukami, kwenye Twitter Nadia_Mukami, na subscribe kwenye YouTube channel yangu Nadia Mukami African Popstar. Na unaweza ukasikiliza nyimbo zangu kama kuna ngoma ambayo hujai kusikia toka kwangu, zote zipo hapo. Na nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki.